Ona, you promised me pesa one month, hata si one month.
Okay, wacha tuseme.
Every time I remind you about the money, unaniambia mam hii, mam hii. Remember, mimi hata sisemi kitu. Mshahara yako mam ndo ana control. Bajeti ya hii nyumba mam. Hadi shopping kwenda super lazima niende na mama yako ndo nijue ni nini na pick. Lazima control everything kwa hii nyumba. Kwani shida ni nini?
Nikuulize swali. Uko na mama yako ama una? Ulisema siku hizi ukikuja kwa nyumba lazima tu upige kelele hata ukipata mtu anapumzika.
Ah,
Si ufanye kazi zako kama at least umenyamaza.
Kwani nimepiga kelele gani sasa?
Kila saa kila saa mawimbo kama mama kanisa. Kwani siku hizi umekuwa mama chama?
Wewe na wewe acha zako. Kwani siwezi kaa na amani kwangu?
Sasa kukaa na amani ndio kupigia wengine kelele.
Nimepigia nani kelele?
So umetoka huko barua upanguze tu kama umetulia, umeanza kelele mingi.
Si ni nyinyi mna disorganize everything hapo hivyo.
Mpaka una
Mbona mwezi panga tu nyumba?
mimi na nani? Mimi na nani? Kwani siku hizi nimekuwa tena mimi ndio wa kutengeneza nyumba ndio nikuwe mimi? Ama kwa hii nyumba tena tumekuwa wangapi tena? Sisi naye kumbuka tuko wawili tena unasema nyinyi.
Ah.
Nyinyi mgani?
Sorry o, sorry o.
Ehe, nimekumbuka. Babe, si ulikuwa umesema ile pesa nilikuwa nimekuambia uniwekee.
No, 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 no.
Pesa.
Mm.
Pesa ya nini tena?
Babe, kwani umesahau?
No, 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 no.
Si ndio maana unikumbusha pesa?
Jesus is Lord.
Si ilikuwa niende ni change nails alafu nitengeneze nywele.
Hata hiyo pesa unasema si nilipea mama yangu akaendea nini? Aliendea chama.
Jesus!
Na hiyo group yao, si unajua anakuanga na chama so.
But si ni sahi ni one month.
This man.
Sasa kama hajapata namba yake haijafika, sasa mimi nifanye?
Kwa nini? Ah, hebu acha kwanza hiyo. Ulisema pesa zikiingia utanipea at least nifanye vitu zangu. Last time ukasema eti oh, umepea mam sijui aende afanye nini. The second time nilikukumbusha ulisema eti oh, mam sijui anaenda kwao. Sahi tena unasema mam chama. Ah, kwani mimi who am I to you?
Sasa vizuri ni moja, nilikwambia pesa ikikuja nitakupea.
Yes, pesa iliingia.
Uko kwa chama?
No, achana na chama kwanza. Kwani am I not your wife?
Yes, you are, but ndio nauliza uko kwa chama.
Achana na mambo na chama. Ulisema pesa utanipea.
Sawa. Si mimi nilisema pesa nitakupea. Sasa nimekwambia mamangu alikuja nikampea pesa akapeleka kwa chama. Sasa ikifikia namba yake akinipea mimi nakupea. Na wewe umesema pesa ilikuja. Uko kwa chama?
Lakini mbona every time nikikwambia unifanyie kitu lazima kwanza ulete mam mam mam.
Shida ni sasa kuelewana. Tuelewane kwanza. Pesa nilikuwa nayo na nimekuelezea nilipea mama yangu akapeleka kwa chama, si ndio? Sasa kitu ngumu hapa ni gani?
Sikia,
Mama yangu pesa ama chama ni gani?
saa yote mama yako mama yako. Kwani mimi ni nani basi? Acha nikuulize hivyo.
So ni wewe na tunataka kujuana mimi na wewe ama ni pesa ulikuwa unauliza? Si tuende polepole, unajua pia unanipeleka mbio. Kwa sasa tunaongea kitu tofauti.
No, mi sikupeleki mbio. Ona, you promised me pesa one month, hata si one month.
Okay, wacha tuseme
Every time I remind you about the money, unaniambia mam hii, mam hii. Remember, mimi hata sisemi kitu. Mshahara yako mam ndo ana control. Bajeti ya hii nyumba mam. Hadi shopping kwenda super lazima niende na mama yako ndo nijue ni nini na pick. Lazima control everything kwa hii nyumba. Kwani shida ni nini?
nikuulize swali.
Jesus is Lord.
Uko na mama yako ama una?
Yes, niko na mama lakini sasa niko na wewe.
Sorry o, sorry o.
Saa hii niko na wewe, si yuko na mama yangu.
Nani amesema mimi siko na wewe? Si tuko na wewe?
Lakini most of the side you neglect me.
Lakini si uko na mama yako.
Ah, unani neglect.
Sasa
Nikikwambia everything mam. Nikisema hii mam. And then nikitaka kwenda sijui wapi, you have to approve it toka kwa mama yako.
wacha shida iko wapi?
Jesus Christ, ona huyu.
Sasa kwani mama yangu Wewe umeona shida?
Huoni shida eh? Huoni shida.
Nitakununulia macho nne. Naona sasa umeanza kunikoroga. Sasa
Wa?
Si lazima nikununulie macho nne uanze kuona. Sasa kama hakuna shida, wewe unaona shida. Sasa ni kama
Mwanaume wewe, tutakosana, eh? Juu umenijaribu kwa muda umenijaribu, nimejaribu kuvumilia kila time wewe na mama yako, wewe na niache, niache kabisa.
Kamutu kanatozana na thermos kanataka kukosana na mimi.
Kila time ni wewe na mama yako.
Ya sasa hata pia wewe lazima wewe na pia umenifurahisha.
To an extent.
Hivi wewe unataka kukosana hivi.
Lakini kuolewa na mama's boy ni mbaya. Ni Jesus Christ, hizi ni nini nilijikuta?
Hii nayo lazima nicheke mwaka mzima. Kwanza na
Nikajaribu tu kusema hivi, mamako, mamako. Hata saa hii najua mkutano itaitwa.
Lakini nikuulize wewe tu mtu mmoja. Si ni kila siku unashindaga hapa unapiga simu na mamako. Ushaiona mimi niki complain?
Hebu ngoja. Mam,
Oh.
kidogo tu nakupigia.
Oh.
Ah, Guy amekuja. Jesus Christ. Whew. Babe, mama amesema. Ngoja, ebu nakupigia. Mam, nakupigia sahi.
Sasa mama, ukisikia simu ya mamako unapanua meno mpaka inakuwa kama mahindi namba 8. Sasa hii nikiongea kwa mama yangu, yeah, mama, mama si boy, mama si boy. Sasa wewe ulikuwa unafanya nini?
Ushaiona mamangu akikuja hapa kucontrol kenye tunakula?
Wewe ushaiona nikienda kwenu control mamako venye mnakula kwenu?
Ana control budget ya hii nyumba. Ana control expenditure ya hii nyumba.
Ndio nakuuliza mimi nishai control ya kwenu?
Ana control salary yangu ama yako?
Si huku ni kwetu. Huku ni vizuri umesema ni yangu. Haleluya. Makofi kwangu. Salary ni ya nani? Salary ni ya nani? Mama ni ya nani? Haleluya. Sasa ona Mungu vile ananipenda.
Lakini wewe,
Mungu sasa. Bariki watu wengine. Sasa kumbe wewe umechanganyikiwa. Pesa ni yangu.
kama kuna mtu amechanganyikiwa kwa hii dunia ni wewe.
Haleluya.
Ni wewe.
Makofi kwangu tena.
Makofi ya nini?
Si ni mimi nimechanganyikiwa?
Makofi ya nini unapigiwa?
Si ni kuchanganyikiwa?
Kwanza wewe ndio sijui niseme nini.
Alafu sasa wewe pia wewe uko na kichwa mbaya.
Sijui nitakudescribe aje wewe.
Unaona tu nimechanganyikiwa unakuja kuoleka kwangu.
Yako ndo hata imeoza.
Unakuja kuoleka kwangu. Mbona unakuja kuoleka kwangu? Si uende kwa watu wenye wako na akili.
Si ulikuwa mzuri hiyo wakati, hata sijui
Basi naendelea kuwa mzuri, ndio mama yangu ameniraise hivyo, ndio maana ukanipata mzuri.
No wonder unamfanya na control everything ya hii nyumba.
Handsome boy in the town. Hallelujah. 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 Guess who is winning?
Lazima simu. Ah. Mom. Okay. Hello. Yeah, tuko na yeye hapa hivi. Tuongee na mom.
Jesus is Lord.
Ah. Wewe nawe kila saa mamako na pesa na pesa.
Ni nini?
Kwani huku kwenu hata mnanga kijana wenye pia kuna pesa usaidiange mamako? Kwani wewe mliona mimi sasa mimi ndo nilikuja kusaidia mayatima hii dunia?
Jesus. Si uko na msichana wao? Mimi ni investment ya wazazi wangu.
Oh, sasa wewe Ah, okay.
Kwani unafikiria ni nini?
So mimi niliokotwa kwa supermarket.
Eh, ulinipata nimesoma. Nimesoma na walitumia pesa kunisomesha.
Ah. So mimi nilitumiwa tu walichukua tu huku mamawe wakapeleka shule ndio nikasoma.
Lazima uwapee pesa.
Na ujinga ati ulisomeshwa. Wewe unafikiria wazazi wako ndio wakulipa school fees?
Umeanza kunidharau wewe.
So wewe ukisema nilisomeshwa investment, oh, so mimi ndio kampani ya kufacilitate investment za kwenu.
Wakati mamangu anapiga simu unaanza
Na wakati napea mamangu simu ni
mamako unampea, si ndio?
Wewe ni mamako ama ni mamangu? Wewe si upee mamako pesa, si pia mimi napea mamangu.
Fanya hivi, unaona nini? Huyo mamako unamshughulikia, unamfanyia nini kila siku? Unampea pesa, bajeti ya hii nyumba ni yeye anajua, kutoka jana hadi leo anajua tulienda wapi, tukafanya nini na tukakula nini na hadi tulilala aje. Unaona nini?
Nakuwekelea kofi ubao, usione vile unatozana unaanza kuleta nakuwekelea kofi ubao, unakula kwangu alafu unaanza sasa toka toka at least
Unaekelea nani? Unaekelea nani kofi? Huyo mamako huyo. Unaona huyo mamako huyo? Natoka kwako, natoka, naenda narudi kwetu. Kwani unafikiria mimi ndo sina mamangu? Naenda kwetu, baki na mamako.
unga yangu itakaa siku 2.
Naenda kwetu, kaa ubaki na mamako, tumia pesa zenu venye mnataka.
Sasa haipani wewe enda unga yangu itakaa siku 2 kaa iishi. Kila saa unanitishia. Endeni huko. Tutasurvive bila watu. Kwani lazima.
Ah,